Kwanza.
Wewe mwendo wa kula miwa tu wewe.
Leo ni mwendo wa kula miwa tu.
Leo mwendo wa kula miwa. Alafu unajua ukiwa unakula miwa alafu ukiwa kileleni, la kweli kweli kaka.
Ndio.
Huwezi kula miwa ukiwa pembani. Kula mua ukiwa nje kwa sababu ukiwa kileleni uko juu. Sasa wale watoto wa Mudi niliwakumbusha siku moja. Niwaambia huo msimamo mnaoongoza kwenye msimamo wa ligi. Pigeni picha za kwenda kuweka vyumbani. Sasa kama hakupiga picha, hakupiga selfie, baba msimamo wa ligi atausikia kwenye bomba kaka. Mwenye ligi yangu nimebeba. Na mimi nashangaa, yani bingwa wa nchi ongoze ligi, mlala nje na ongoze ligi, wahuni ongoze ligi, haiwezekani kaka. Kama hivyo nishambagajua tayari. Unamwona Mtibwa Sugar yake miwa miwa. Nishamkaribisha kwenye ligi kuu mwendo wa bodaboda. Kwa hiyo atakuwa anasafiri msimu mzima na bodaboda sasa. Kwa hiyo nimemkaribisha. Huu uwanja unaitwa Jangwani 5 Square. Unakujaje kichwa kichwa kaka? Na ndio maana nilimwambia uchomoke. Bonge la kocha limefundisha Manchester, amefundisha Arsenal. Baba bonge la kocha ana viatu kama vyote. Kwa hiyo tuwaambie wanaoshiriki ligi kuu, moto tumeshauwasha na kocha wetu mpya. Kwa hiyo sasa kwenye msimamo wa ligi kidume mimi kale niko juu kule. Sasa hivi unaambia na wachungulia leo mnaambia vipi mjambo huko chini. Kwa hiyo wapiga kelele wote walikuwa wanaongoza ligi kuu, wale walikuwa wananing'inia. Sasa na mtu ananing'inia kwenye kamba kuanikia nguo kaka. Angalau ule mgoli wa Mohamed Hussein kule, babu naenda kuombea pesa benki kaka. Angalau ule mgoli wa nani? Mwite Akua aka washa washa chavi chamvi hilo. Umeona ule mgoli? Ule mgoli unaitwa Winome Uyangasule. Sasa magoli yote mawili ukichanganya unajua yanaitwaje? Yanaitwa acrobatic.
Kurukubatiki.
Acrobatic. Sasa acrobatic hiyo lazima ukitaka kujua maana ya acrobatic, nenda kasome YouTube ndio utajua maana ya acrobatic maana yake ni nini.
Lakini wana sawa mzee Utopolo, lakini wanasema ukiona Yanga anaongoza ligi ujue Simba hajacheza.
Nimekwambia hivi mtoto wa Mudi yule hana timu ambayo ile ya kimataifa ile ambao juzi tumeona kapelekewa pilau Winome na wale nani usingizi ambao aliamka mapema kapelekewa ulimi umemtoka mpaka unaburuza chini pale kwa Mkapa pale. Baba kwa mpira ule mimi naongoza ligi kuu mpaka ujue mwezi wa ngapi ujue? Mpaka mwezi wa 12 napokwenda kukutana naye. Alafu siku hiyo sasa naomba iwe hivi kwamba mimi niwe namzidi mtoto wa Mudi hata labda pointi 2, kwamba akinifunga anakwenda kukamata msimamo aone kama nitatoka mimi. Yaani hiyo mimi nakwenda nacheza kama finali. Yaani hiyo mimi tunakwenda tarehe 10 tarehe 13 tarehe 14 ile ya kwenye ligi kuu mwezi 12. Yaani mimi namzidi pointi 2 ama 1. Kwamba akinifunga anaongoza ligi kuu. Alafu aone kama atakamata hiyo atanifunga mimi kwa Mkapa pale. Mtoto wa Mudi ana maajabu.
Sawa
Na ndio maana nimwambia hizo kelele unazopiga sasa na maisha ya mbu. Si unaona kasha kufa chali kwa mabonde kuinama. Waambie wenye msimamo wa ligi washabeba mwendo wa kulamiwa tu kaka.
Unapiga miwa. Sasa mzee Utopolo, unazungumziaje ujio wa kocha mpya ndani ya kikosi cha klabu ya Yanga?
Miwa kaka. Kwanza nimpongeze, ameanza vizuri. Ameanza kwanza kwenye mechi za kimataifa. Kwenye mechi ya kimataifa ile mechi ukiangalia hivi kwa macho ya kawaida huwezi kujua ndani yake, lakini ile mechi ilikuwa ina ukinyemba na alikuwa ametutupia ukinyemba mtoto wa moja. Lakini kocha huyu amepiga pira moja linaitwa kwamba na kwenda kufuzu robo na kwenda kufuzu hatua makundi. Wazungu wanapenda kuita, wanakwambia nini? Wanakwambiaje wazungu pale, wanakwambia group stage, kwamba anakwenda kuingia group stage. Tumempongeza, ameanza vizuri kule kwa sababu ni mkati ya mechi ambayo ilikuwa na pressure kubwa. Sasa tumekuja leo ligi kuu Tanzania bara, tumeona tayari ameshinda kama goli 2 tena, mwendo wa bodaboda huo. Kwa hiyo kocha anaanza kufanya yale mambo ambayo tunataka kama wanaenda. Kama unavyoona leo akina Andrew John pamoja na Chikolo leo ameanza nao kipindi cha kwanza, Nobaka, lakini unaona nani ameenda kukaa vizuri kabisa, Mwamnyeto, wachezaji kadhaa kadhaa ambao walikuwa hawapati na namba, na hata kama walikuwa wanapata namba walikuwa wanaanza kipindi wanakuja kuingia kipindi cha pili, tumeona leo ameanza nao. Kwa hiyo huyu kocha ni bonge la lakini sasa hapa hapa kwenye upande wa kocha nasisitiza benchi la ufundi leo linafanya kazi, yani nje ya uwanja, maana watoto wa Mudi wale sio mechi hata hiyo yule nani yule aliondokaga mzee kununa yule kocha yule bonge la mchezaji sema lilogo na watoto wa Mudi. Kwa hiyo mechi zetu watoto wa Mudi kama anacheza tunaruka naye. Kwa hiyo hili bonge la kocha wewe kafundisha Manchester, kafundisha Arsenal, angalia kina Chikola, angalia kina bonge la pira limepigwa leo, unaambia linaitwa pira baba mkanye mwanao kaka.
Sawa mzee Utopolo, unazungumziaje performance ya Mohamed Hussein leo ameweza kuscore goli la kwanza akiwa anauzo wa Yanga?
Kwanza mnaposema Mohamed Hussein mnakosea. Anaitwa Mohamed Salah, mbona mnamkosea kaka?
Mohamed Salah.
Anaitwa Mohamed Salah, sema Mohamed Salah, mbona mnamkosea bwana? Mohamed Hussein bwana yuko wapi bwana? Mohamed Hussein yupo huko mtaani. Huyo anaitwa Mohamed Salah. Hebu angalia ule mgolo uliopiga kule, ukienda benki unapata pesa moja kwa moja, alafu ni beki ujue. Sio nani, sio striker wala kiungo ujue. Beki namba ngapi ujue? Namba 3. Sasa beki namba 3 anaenda kupiga mgolo wa Uyangasule kama vile kaka. Hiyo ni hatari kaka. Yaani huyu unamwona Mohamed Salah nani? Mohamed Salah huyu. Yaani huyu siku moja mimi nitakuja kumbadilisha, naambia mpe majukumu hata ya nani? Ya kuwa nani? Ya kuwa
Majukumu ya kina Dube anapewa yeye.
ya kuwa striker kaka. Mgoli yule kaka. Ule mgoli wa Kipa mwenyewe unaambia alijaribu kudive afuata, kaona huu mkoki wa moto. Baba ule mgoli ule, ile ni silaha ya kuulia tembo. Kaka bonge la mgoli kaka. Na ndio maana kule umesikia kule mchezaji wa man of the match wa leo. Umesikia kule, umemsikia nani kwanza? Mohamed Salah. Wewe unaona Mohamed Salah yanaenda mjini. Unaambia yule Mohamed Salah alishawahi kucheza na yule mchezaji wa Mohamed Salah yule wa nani? Wa Manchester yule. Anaitwa Mohamed Salah.
Wa Liverpool.
Wa Liverpool.
Wewe mzee Utopolo, watoto wa Mudi watammisi sana Mohamed Hussein.
Watoto kwanza ukimwangalia Mohamed Salah na huyu na yule wa watoto wa Mudi. Huyu Mohamed Salah kabadiliko, unaona sasa hivi ufuta ufuta umo kaka. Kwa alikuwa anampauka kaka. Kwa sababu kipindi kile alikuwa anamgea lile eti wanamgea kapu la point, anakuambia kapu la
Kapu la magoli.
kapu la vikombe.
Kapu la vikombe.
Sasa kombe wao wanamgea kapu la nani? Losoro na magunia. Huko anabeba makombe. Tunaona alivyoingia tunaambia kabeba kombe. Juzi tumeona kachukua ngao. Leo man of the match. Mtaje mwaka gani kwa watoto muda shawahi kuwa man of the match kwenye mchezo?
Kwa hiyo unaweza kusema kwamba Mohamed Salah amekuwa kijana sasa.
Hakuna. Yaani mimi nimekwambia ukimwangalia sasa hivi pale, yaani ana miaka kama 10, kama 15, 16 hivi, imezidi sana 16. Yaani kawa kazaliwa upya, ni kijana mdogo kweli kweli, kinda kweli kweli. Na wakati upo kwa watoto wa muda alikuwa kazeka kweli kweli. Lakini sasa hivi pale ukiniambia tu tukamwone Mohamed Salah unamsahau.
Sawa, mzee Utopolo, tukiachana na mchezo wa leo, Yanga mmefanikiwa kufuzu hatua ya makundi kwenye klabu bingwa.
Ndio.
Unaiona wapi msimu huu Yanga?
Kwanza hatua makundi tuliofuzu mpaka sisi kama mashabiki na wanachama wa Yanga tumefurahi kweli kweli, maana kelele zilikuwa zinasikika, watoto wa muda walikuwa wanabweka kweli kweli, walikuwa na sumu nyingi sana mwilini, walikuwa wanasema tunakutolewa, yule nikofayaje, lakini mwisho wa siku tukasimama na Mwenyezi Mungu, mwisho wa siku tukaingia group stage, wazungu wanaita au hatua makundi. Kwa hiyo Yanga hii ninavyoiona mimi kwa kocha huyu wetu mpya mwenye vyeti kama vyote, unajua sio hata yule kwa wanasema si meneja, meneja anapatikana baa. Kwa hiyo kocha huyu nikimwangalia vizuri vizuri, mimi naona tunakwenda kuvuka robo finali, robo finali, nusu finali, na Mungu akitubariki zaidi naona kombe la Golden Leaf linakwenda kubaki kaka. Hatua makundi mimi namtaka yoyote aje kaka.
Bwana
Kwa kocha huyu kaka professional wa mpira wa boli. Unaona boli inapotembea kaka, pira uinome pira uyangasire pira baba mkanye mwanao. Nikiwa kama rais wa Tanzania, bonge la kocha tumelipata mwenye vyeti vyake mjini.
Bwana mimi nashukuru. Maliza kidogo kwa kupiga miwa kidogo. Waona unavyowatafuna Mtibwa.
Bwana, kwanza Mtibwa mwambie tumemkaribisha ligi kuu kwa mwendo wa bodaboda, kwa mioyo yao tunatafuna kama vile.
Ndio. Kama hivyo. Ina ladha gani bwana? Ina ladha gani?
Bwana, ina sukari, ina sukari.
Ina sukari sana.
Na wajitahidi kidogo msimu huu kidogo mikomakoma.
Imegoma.
Ili ibaki msimu ujao, maana msimu uliopita kule nyumbani ikiwaga miteke miteke tunaitaga vitimbi. Sasa naona kidogo hii kama msimu ujao wakijitahidi tahidi wanaweza kabaki baki tuendelee kula miwa haya.
Bwana mimi nashukuru sana mzee Utopolo.
Ya bwana.